Ndugu zangu wa Tanzania, wakati Abduli na Ridhiwani wanajifunza kuruka na pesa zenu, watoto wa viongozi, haka mbele ya macho yenu ni kabinti kanaitwa Leonoro. Haka ni katoto ka mfalume wa Uhispania na kanajiandaa kuwa kamarikia ka Uhispania siku za usoni. Lakini kanajifunza kuruka na parachuti kuweza kuliongoza taifa lake kakiwa kamarikia, kawe kana jeshi pia. Hapo kwenu sasa kwenye nchi ya ahadi Tanzania, kwenye nchi ya wasiojulikana, watoto wa viongozi wanachokijua ni kuruka na hera. Cheki ka binti kazuri kanavoruka. Kana fly from the sky kutua chini kwa ajili ya kulinda taifa lake. Hapa Abduli angeruka na hera. Ndege zinatumika kurusha hera, sio kuruka kulilinda taifa. Tena ni kabinti kadogo actually. Kwa kule Bukoba tunasema kampai kigeni ya kibojo. Kaone kalivyokuwa kazuri, lakini kanaruka kulilinda taifa. Abduli na Ridhiwani mmejifunza nini? Au mtaendelea kuruka na hera? Cheki bojo, orebe ngozi, orebe ngozi bojo. Lakini kanaruka na parachuti kulinda taifa lake. Abduli na Ridhiwani nyie, nyie mnajua kuruka na hera. Orebe, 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 orebe bojo, orebe, orebe. Hakaruki na hera, kanaruka kulilinda taifa. Chonga Abduli. Haya, ngoja niachane na mambo ya angani. Sasa nataka nizungumze na Vladimir Putin. Huko kwako Vladimir, kuna maasumu mengi mengi ya kuua bila panya kujulikana ameuawa kwa ugonjwa gani, hata wakifanya ile tunaita postmortem. Sasa usije mkasema Wahaya anamaanisha nini? Ninachokisema Putin, usije ukampa kakopo mama yetu. Kitabu kile kilichoandikwa mama yetu anakula nyama za watu kilikuwa cha zamani. Hatutaki kukisoma sasa hivi. Tafadhali Putin, natamani ndege ikirudi tuikague. Masuala ya kupakia tu majaribio tu sumu hapana. Magerezani kule bwana, kuna watu wanafananishwa na mbeba. Nimeongea na Kiingereza, Wahaya tumezoea sana kuchanganya Kiingereza. Kuna watu wanaonekana kama panya kule magerezani, wasije wakafanywa majaribio ya sumu zisizoweza kufanywa postmortem zikaonekana ni aina gani. Putin, usitoe zawadi ya kopo la sumu. Hii zamani kuna kitabu tulikuwa tunasoma, mama yetu anakula nyama za watu. Ni kitabu maarufu. Hatutaki kukisoma tena. Tunaomba aje umshauri vyema. Maana sasa hivi tuishaona huko Russia ni kama sehemu ya kimbilio la kujificha kwa watu wenye uadui na United States of America. Sasa sije nikaonekana Muhaya mchochezi kwa sababu ninalipenda taifa langu kwa vitendo. Kasema Wahaya siku hizi si wa elimu tu, wameanza kujiingiza kwenye mambo ya siasa. Hiyo itakuwa ni tracing nothing kwa kweli. Ninachoshauri tu, ndege ilikwenda na watu, irudi na watu, sio irudi na makopo ya sumu. Maana akina Nchimbi bado tunapenda kuona ndevu zao. Tundu Lissu huko gerezani bado tunahitaji kumuona akiwa hai. Na actually tutafanya postmortem hata kwa njia za kichawi. Tujue kwani panya wa kwetu wanauawa kwa sumu au wanauawa kwa nini. Mpao, muwe na usiku mwema ndugu zangu wa Tanzania. Actually nipo Uswizi, nimekuja kunywa juisi, nitarudi wiki ijayo Tanzania, msije mkanikamatia airport. Jamani, si nikasahau kuweka kitu cha msingi. Hii namba ninayowawekeni hapa ni namba ya Tone Tone. Ni namba ya Chadema Tone Tone. Jitahidini kuwasapoti wanachokipambania, wanapambania mustakabali mzima wa taifa lenu. Wewe unayesikiliza na kutazama na watoto wako. Kwa hiyo namba iliyoko hapo ni Chadema HQ. Hakikisha kabisa unalipia, uwe na kabuku mbili, kabuku jero, changia chama rawana. Kitu chochote ambacho Muhaya amekikubali, ujue hicho kimethibitishwa ni duniani na mbinguni. Kwa sababu Wahaya tulikuwepo tangu na tangu. Tunajua mengi, tunayaona mengi. Naombeni mwachangie Chadema, hiyo ni tone tone. Weka chochote ulichokipata. Kama unakunywa bia 5, punguza. Kunywa bia zako 3, hera ya bia 2 weka kwenye hiyo. Kwenye hiyo namba hiyo hapo nimekuwekea hapo, inasomeka kwa ukubwa. Nimeiweka katikati ya matumbo mawili yanayowasiliana. Tumbo la Putin na tumbo hilo lingine. Tinkwenda ulitaja bakaja kunyamwa maino bojo. Haya, muwe na siku njema. Nilisahau kuweka hii namba zatu wai nimerudi. Haya. Wachangieni Chadema jamani, wapambanie taifa.